Da, kwanza ni kitu kizuri kwa sababu wakati mara nyingi huwa hapa tunasisitiza kwamba vilabu vyetu vinapaswa kukua na kuona vinasogea, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ukiangalia nafikiri Simba, Yanga na Azam wao kwa kiasi kikubwa ndo wamekuwa wanafanya vizuri na wanapata nafasi kubwa sana ya kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kwenye hizo timu tatu ni takriban timu moja tu ambayo tunaweza kusema kwa kiasi fulani ina miundombinu yake, na kwa mujibu wa utaratibu ambavyo upo ule wa stadium regulations za CAF, jinsi ambavyo zinasema kwamba kwenye hatua kuanzia makundi unatakiwa uwe na uwanja ambao una viti, uwanja ambao watu wanaweza wakakaa wakatazama mechi vizuri, ukana unakizi mahitaji yote ya kubeba mechi kubwa, kitu ambacho umemsikia Karia amesema hapo pia hata uwanja wa Chamazi bado hauja qualify kwenye hiyo level.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu pia tunaelekea, ingawa ukiangalia kama ambavyo nimesema Simba na Yanga bado wana hiyo changamoto, hawana miundombinu yao, wanategemea zaidi Benjamin Mkapa. Lakini faida nyingine sasa ya kuona vilabu vingine vinashiriki kwenye haya mashindano ya CAF, hasa hasa CAF Confederation Cup, ni kwamba inalazimisha na inachochea maendeleo kwenye klabu husika. Kwa mfano, na uhakika kabisa Coast kama wasingekuwa wamepata hii nafasi ya kushiriki hii michuano ya kimataifa, tafsiri yake ni kwamba kungekuwa hakuna mchakato wowote wa kimaboresho ambao ungekuwa unawalazimisha. Kwa sababu unajua kinachotokea, Coast ni kama wanalazimishwa kwamba wao kama wanataka kutumia uwanja wao wa nyumbani, ni lazima kuna baadhi ya marekebisho ya kimsingi waweze kuyafanya.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo faida kubwa kushiriki kwenye michuano mikubwa, na hiyo haitoingia tu kwenye eneo la uwanja, lakini itaingia kwenye eneo pia hata la wachezaji, namna gani ambavyo Coast wanaweza kufanya selection ya wachezaji wengine ili waweze kuwasaidia kwenye project yao ya kuona namna gani ambavyo wanaweza sio tu wakawa wanashiriki kwenye hii michuano, lakini wakawa na uwezo wa kushindana, kwa sababu kwenye CAF Confederation Cup kama Coast watakuwa wanashiriki mara kwa mara, tafsiri yake wanaweza wakatengeneza timu strong ambayo wanaweza sio mabingwa, lakini wakawa wanashiriki na mara kwa mara kuweza kucheza kwenye hatua ya makundi. Lakini inaweza isiishie tu kwa wachezaji, inaweza ikaendelea kuendelea kuimprove pia maeneo mengine kwenye eneo la utawala. Na hiyo ndo athari kubwa ambayo huwa inatokea mara nyingi kwa timu kuweza kushiriki mashindano makubwa. Tumeona Simba na Yanga namna ambavyo kwa miaka karibuni kwenye kushiriki tu mashindano ya kimataifa wameamua waanze ku improve maeneo mengi sana, kuanzia kwenye eneo la utawala kwenda kwenye wachezaji na sehemu nyingine ambazo ni nyeti katika uendeshaji wa club.
Mhm.
Kwa hiyo kwa Coast mimi nafikiri ni jambo chanya sana wao kuona kwamba wanatakiwa football yao bado ibaki kwenye mkoa wa Tanga.
Mm.
Inatafsiri kwamba wanaelewa kwamba mashabiki wao na Wanatanga namna ambavyo wamekuwa na mchango mkubwa sana wa kudevelop klabu yao. Na hiyo unajua inamaanisha nini?
Mhm.
Inamaanisha kwamba watu wa Tanga ni kama wameambiwa hii klabu tunaiweka kwenye mioyo yenu, na sisi I mean Coast wataendelea kuwepo pale kwa chochote ambacho kitatokea. Lakini kuna tofauti kubwa unajua ya Coast kucheza Dar na kucheza Tanga. Kucheza nyumbani kuna faida nyingi sana, hata psychologically jinsi ambavyo wachezaji wanaandaliwa, lakini ni rahisi kuorganize mashabiki kwa sababu mashabiki wengi wa hizi timu sidhani kama ni rahisi zaidi mashabiki wa Coast kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam, ni karibu, wataenda, lakini sio kwa namba kubwa kama ambayo ile ingekuwepo kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani.
Wa nyumbani ya.
Kwa hiyo mimi naona ni jambo chanya, na kama litafanyika pasipokuwa na siasa nyingi ndani yake hapo, inaweza ikawa ni moja ya kitu kikubwa ambacho Coast wamekifanya kwa miaka hivi karibuni.
Musa Mtewele, cha kuongezea hapo kuhusiana na hiki ambacho tumeanza kukishuhudia leo.